Sasa kwa maelekezo tuliyopewa kuanzia jana jioni na Mheshimiwa Rais ni kwamba baada ya kuonekana kwamba maambukizi yanaongezeka na hali ya mtumishi wa hapa pia ambayo bado ina utata, hatujajua kama ni yenyewe au ni ugonjwa wa kawaida, ameagiza kama ambavyo nchi zingine pia zimeagiza ni kwamba wasafiri wote wanaoingia watawekwa kwenye karantini salama kwa muda wa siku 14 wakati tukiwaangalia kama wako kwenye hali hiyo au la.
Ndio, ndio, ndio. Sawa, sawa,
Kwa hiyo hata wote walioshuka leo tumekwisha ainisha hoteli kadhaa huko mjini za ngazi tofauti tofauti, kuanzia zile za nyota moja mpaka kuendelea, na zile za chini ya nyota moja na za chini ya chini ya nyota.
ndio, ndio, sawa, sawa, sawa,
Zote tumeweka kwenye vigezo vyake, na mkurugenzi alikuwepo au naibu mkurugenzi alikuwepo, kwa hiyo anajua yale tuliyokubaliana kwenye kikao.
sawa,
Kwa nini sasa ni kutekeleza baada ya taarifa za uhamiaji kukamilika na mambo yote ya raia kuingia au mgeni kuingia nchini yamekamilika, ataonyeshwa orodha ya hoteli zilizopo, kwa sababu hatujui nani ameathirika, nani hajaathirika, na sisi tunataka kujikinga na kumkinga na yeye pia asiambukize, asiendelee kuambukiza yeye mwenyewe wala asiambukize watu wengine.
sawa, sawa, ndio, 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 sawa, hajaathirika, sawa, sawa,
Utaratibu tunaofikiri na ndivyo tunavyoona na wenzetu nchi zingine wanafanya, unaenda kuwekwa kwenye karantini ya hiari ambayo ni mahali pazuri pa kuishi.
sawa,
Tumeshaelekeza mamlaka yetu ya idara ya afya pamoja na watu wa Msalaba Mwekundu watashirikiana katika kutoa mafunzo kwenye zile hoteli ambazo wageni watakwenda, namna ya kuwahudumia wageni katika mfumo wa karantini ndani ya hoteli wale watakapoenda hotelini.
sawa, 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 sawa,
Kuna wageni ambao watashuka wanafikia labda kwenye familia, zile familia zitapewa mafunzo pia jinsi ya kuwaishi nao na kuwahudumia mpaka tumethibitisha baada ya siku 14 kwamba hawana maambukizi.
sawa, sawa,
Dalili za maambukizi zikionekana atarudishwa kwenye karantini kama kawaida. Kama yuko mjini atapelekwa Mawenzi, kama yuko Arusha atapelekwa eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo huko Arusha.
sawa,
Na tumeanza kufikiri kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba hata mtu jinsi alivyo hivi, kama ana athari hizo, anaweza kuacha kwenye sakafu, anaweza kuacha kwenye milango, anaweza kuacha kwenye kitu chochote alichokishika.
ndio,
Kwa hiyo angalieni na kuwa makini sana na wageni wanaposhuka.
sawa,
Hakikisheni ninyi mko salama, mmejikinga na wale mnaowahudumia mmewakinga.
sawa,
Kila baada ya ndege moja ikishuka, hata kama ni hao watatu, wawili, watano, 10, wakishapita eneo lile lisafishwe, lifutwe na kupigwa dawa kama ambavyo mmekuwa mkifanya ili kupunguza athari za ninyi wenyewe.
ndio, sawa, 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 tunafanya, ndio,
Kwa sababu sasa inavyoonekana mpaka sasa bado tunapokea watu kutoka nje ambao ndio wanaonekana na dalili.
sawa, sawa, ndio, ndio,
Wengine ni dalili tu, wa kwetu wanaonekana kuwa na dalili, baadaye wanaonekana kama hawana. Lakini dalili ni kwamba ni ishara kwamba hiki kitu kipo.
sawa, ndio,
Kwa hiyo na ninyi mjikinge wa kwanza, kwa sababu ninyi ndio mnaotusaidia kupata hizi taarifa. Ninyi mkiathirika itakuwa tatizo kubwa zaidi.
sawa, sawa,
Wale wa kitengo cha afya tulikuwa tumekwisha omba ziada ya nguvu kazi wizarani pamoja na mamlaka ya jeshi.
ndio, sawa, sawa,
Tutafuatilia ili wawaletee watu muweze kusaidiana. Angalau kila mtu afanye kazi masaa 8. Baada ya masaa 8 apumzike, aendelee.
sawa, sawa,
Inaweza ikatokea kwa sababu ya kuchoka au nini, mtu asiwe makini akifikia hatua ambayo akili yake haiwezi kutulia tena kazini, ama kwa namna moja au nyingine yeye mwenyewe hajisikii vizuri, tukaruhusu watu wakapita tukifikiri kwamba wako salama, lakini kumbe ni mtu wetu ameshindwa kutimiza wajibu wake kulingana na kuchoka.
sawa,
Kwa hilo nalo lizingatiwe na sisi tunaendelea kufuatilia.
sawa, sawa,
Kwa jambo lolote linalotokea kila siku na mwenendo wa mambo yote yanayotokea kila siku, shirikianeni na idara zingine, na hasa na idara ya afya pamoja na ofisi ya mganga mkuu pamoja na ofisi ya mkurugenzi kunipa taarifa ya mambo yote yanayotokea kila siku.
ndio, ndio, sawa, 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 sawa,
Kwa tukubaliane kabisa kwamba kila siku saa 12 asubuhi, saa 1 asubuhi na saa 12 jioni tunapeana taarifa ya masaa 12 ya usiku na masaa 12 ya mchana.
sawa, sawa, ndio, yes. Kwenye ndege ya Precision ya asubuhi walikuja abiria watatu. Katika hao watatu walikuwa Tanzania na Tanzania mmoja na Mrusi mmoja. Kwenye ndege ya Ethiopia walikuja abiria 9. Katika hao 9 walikuwepo wa Japani, walikuwepo Wajerumani na wengine kutoka Canada. Lakini ndege ya Qatar ilikuwa na abiria watatu tu. Katika hao watatu Mtanzania alikuwa mmoja na Wajapani wawili. Hao abiria wote wapo pale. Watu wa afya wamefanya taratibu zao, wamemaliza, na sisi wahamiaji Kwa kuwa watu wa afya wametuambia kwamba hawa vipimo vya mwanzo vimeonekana hawana shida, sisi wahamiaji tumeshawaingiza kwenye system zetu tayari, kumbukumbu zao zote tunazo. Sasa tutakuwa tunasubiri maelekezo mengine. Kuhusu nchi ambazo wametoka, wako waliotoka Marekani abiria watatu, wako waliotoka Zambia abiria mmoja, Zambia abiria wawili, wako waliotoka Ujerumani, wako waliotoka Japani moja kwa moja, wengine Kenya na wengine wawili Afrika Kusini.
Hao nao wameingia. Hao nao wameingia.
Yaani wapo wote wako pale arrive.
Bado wako pale.
Ndio.
Wametoka 15 jumla.
Ndio, idadi yao ni 15. Ndio.
Wanaoondoka baada ya hizi ndege kuingia,
Wanao
wanaoondoka na hizi ndege zikishaingia sasa zitachukua wengine.
ndio.
Wanaoondoka ni kiasi gani?
Focus huko kwenye
Lakini ni idadi kubwa.
wanaondoka mara nyingi inakuwa ni kubwa zaidi kuliko wanaoingia.
Inakuja kama hii na kama ngapi? 64 inaondoka.
Yeah.
Kwa na hizi zingine zimeondoka na watu, hazikuondoka tupu.
Zinaondoka na watu ila mara nyingi wapo siku zote wanakuwa na mara nyingi wanakuwa wengi zaidi wanaoondoka kuliko wanaoingia.
Kwa bado abiria wanaohitaji kuondoka wapo, wanaoingia wanakuwa wanapungua.
Ndio.
Sawa.